Safari bado inaendelea kuelekea Oktoba 14, 2019, miaka 20 ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa. Tumefika hapa katika shule ya Tabora Boys. Ilianzishwa mwaka 1922, mwaka ambao Baba wa Taifa alizaliwa, na kwa mujibu wa historia iliyopo hapa ni kwamba mwaka huu ambao Baba wa Taifa anazaliwa ndio mwaka ambao jiwe la msingi la shule hii iliwekwa. Lakini miaka mitatu baadaye elimu ikaanza kufanyika ama elimu ikaanza kutolewa katika shule hii. Yapo mengi sana ya kuweza kuyafahamu. Kipindi cha awali shule hii ilikuwa ikisomesha wanafunzi ambao wametoka kwenye asili ya koo za machifu, akiwemo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere. Shule hii imejengwa jirani na Tabora Girls, Tabora Boys na Tabora Girls. Kwa mujibu wa historia tu ni kwamba wameamua kuweka karibu kwa sababu kipindi cha nyuma wanafunzi walikuwa ni watu wazima, hivyo kulikuwa na utoro uliokithiri kiasi cha kupelekea wakaamua kuanzisha shule Tabora Girls jirani ambayo iliwawezesha wanafunzi ambao walikuwa wakisoma hapa kukutana na wenza wao. Si Mwalimu Julius Nyerere peke yake ambaye amepita katika shule hii. Yupo waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Yupo Adam Sapi ambaye ni spika wa bunge wa kwanza la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wengi. Hata chama cha TANU kiliasisiwa hapa. Ni ziara ya kuangalia maeneo ambayo Mwalimu Nyerere amepita, lakini pia maeneo ambayo amesaidia kimkakati kwenye swala la elimu. Hii ni Global TV tukishirikiana na Wizara ya Elimu, tukiwa pamoja kuelekea Oktoba 14, 2019. Miongoni mwa shule yenye historia ndefu na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Tabora School, ama wengi wakifahamu kama Tabora Boys. Upekee wa shule hii unaanzia kwenye uanzishwaji wake, kwani mwaka ambao shule ilianzishwa ndio huo huo mwaka aliozaliwa Baba wa Taifa, yaani mwaka 1922.
Kuna mahusiano ya shule ya Tabora School au Tabora Boys na hayati Baba wa Taifa. Tunatambua wazi kwamba Baba wa Taifa alizaliwa mwaka 1922. Mwaka huo ambao Baba wa Taifa anazaliwa ndio jiwe la msingi katika hii shule iliwekwa, which means kwamba jiwe la msingi katika shule hii liliwekwa mwaka 1922 na shule hii ikafunguliwa rasmi kuanza kupokea wanafunzi mwaka 1925. Kwa hiyo utakuta kwamba hapa kuna mahusiano, ni kama shule ilikuwa purpose kwa ajili ya Baba wa Taifa, sababu yeye anazaliwa, jiwe la msingi linafanya nini? Linawekwa.
Mwalimu Nyerere alifika hapa mwaka 1936 akitokea shule ya msingi Mwisenge Musoma mkoani Mara alikokuwa akisoma elimu ya awali. Alipofika shuleni hapa alikuwa mwanafunzi wa 590 kusajiliwa kwenye daftari la wanafunzi, akijulikana kwa jina la Kambarage Nyerere, na baada ya kubatizwa katika kanisa la Roman Catholic mjini Tabora ndipo jina la Julius Kambarage Nyerere likazaliwa. Harakati za Baba wa Taifa zilianzia hapa, kwani mapema baada ya kujiunga na shule hii alianzisha vuguvugu la kudai haki na kuwepo kwa usawa baina ya wazungu kwa maana ya wakoloni na Waafrika. Historia inatuambia kwamba hakukuwepo na usawa baina ya makundi haya mawili. Mathalan, watoto wa koloni walikuwa wakinywa chai ya maziwa huku Afrika wakinywa chai ya rangi. Mwalimu Nyerere akaingilia kati kudai uwepo wa usawa, aidha wote wanywe chai ya maziwa ama chai ya rangi. Ukifika shule ya Tabora unakutana na nukuu nyingi za Baba wa Taifa zikiwa zimepamba kuta za shule, huku wanafunzi wakiendelea kuenzi falsafa aliyoiacha Baba wa Taifa, kama ambavyo mwanafunzi wa kidato cha tano Miss Edward akifafanua.
Binafsi historia ya hii shule ni shule ambayo amesoma Baba wa Taifa, baba ambaye aliweza kuisimamia nchi yetu na ikaweza kupata uhuru. Alikuwa mtoto wa chifu kama historia inavyosema. Alisomeshwa hapa, lakini kwa uzalendo zaidi wale watu walimsomesha ili aweze kuwasaidia wao. Lakini kwa kuonyesha ule uzalendo aliweza kuwageuka na kuweza kusimamia matakwa ya nchi yake na kuweza kuwasaidia Watanganyika kwa kipindi hicho wakaweza kupata uhuru. Na zaidi na zaidi akaisimamia pia Tanganyika kuweza kuiunganisha na Zanzibar ili mwisho wa siku tukapata taifa ambalo ni imara zaidi katika kila ngazi, katika kila nyanja, kiuchumi, kisiasa na kwa amani kwa ujumla. Na binafsi katika shule hii kwa kweli tunafundishwa vitu ambavyo ni vizuri sana.
Tunafundishwa kwanza uzalendo, kwa namna gani unaweza kuwa kiongozi ambaye anajali Watanzania. Tunafundishwa kwa namna gani kiongozi bora anatakiwa kuishi na watu wake. Kwa mfano, ukizunguka katika hii shule katika maeneo mengi sana, kuna mabango, kuna misemo ambayo Baba wa Taifa alisisitiza sana. Alisisitiza vitu vingi sana. Mfano mzuri, alisema kwamba nitatumia elimu yangu kwa uwezo wangu wote na kwa nguvu zangu zote ili kuweza kuwasaidia Watanzania. Kauli hii inaonyesha wazi kabisa kwamba baba yetu alikuwa ni mzalendo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia katika shule hii nipende kuishukuru serikali ya Tanzania, uongozi kwa ujumla. Kwanza wameweza kutusaidia kuwepo kwa vitu vingi hapa shuleni. Kwanza kabisa, kulingana na ukarabati uliofanyika muda si mrefu katika shule yetu, tumeweza kusaidiwa. Kwa sasa tuna library nzuri kabisa, ambao mule library kuna vitu vingi ambavyo vinahusisha historia ya shule, historia ya nchi, kwa sababu kuna vitabu vingi vya TANU, kuna vitabu vingi ambavyo vinaelezea historia ya nchi yetu kwa ujumla.
Miongoni mwa viongozi mashuhuri waliowahi kusoma hapa ni spika wa bunge wa kwanza Adam Sapi Mkwawa na Dr. Harrison Mwakyembe, kama ambavyo mwalimu mkuu wa shule ya Tabora Deogratias Mwambuzi akisimulia.
Viongozi mashuhuri waliosoma hapa kuna marehemu Hashim Mbita, kuna Joseph Warioba, marehemu Samuel Sita, Adam Sapi Mkwawa. Yaani kwa kifupi kwamba Tabora Boys tunajua kwamba kuna mihimili mitatu ya serikali. Rais wa kwanza wa Tanganyika alitoka hapa ambaye ni Baba wa Taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Spika wa kwanza wa bunge Tanganyika ambaye alikuwa ni Adam Msa, naye alisoma hapa Tabora School. Kwa hiyo utakuta kwamba ile mihimili yote ya serikali yote ilianzia hapa. Kwa hiyo Joseph Warioba, kina Joseph Butiku, kina Mwakyembe. Mwakyembe nafikiri hata saini yake pale ipo, anafahamu hata bibi yake alipokuja juzi tulimuonyesha. Kwa sababu kuna kitabu ambacho kinaonyesha, kina sehemu wazungu walikuwa wanaonyesha kama mwanafunzi wakimwadmit hapa shuleni anakuwa na kurasa yake afu anakuwa anaandika tabia yake. Wana describe huyu yuko hivi, yuko hivi. Hata Mwakyembe alipokuja tulimfungulia sehemu yake akaona tabia yake ambayo kwa sehemu ya Baba Taifa ndio ilikuwa tu hii, hawakuwa wameimprove zaidi. Kwa hiyo walikuwa na changes kadri muda unavyozidi kwenda. Ila hii ndio admission book ya kwanza ilianza kupokea wanafunzi. Hii ndio ilikuwa admission ya kwanza, na kwa shule hii tunazo admission zote kuanzia mwanzo kabla Baba wa Taifa hajafika na baada ya kuingia hapa mpaka hivi leo zote tumezihifadhi. Na chumba hiki ndio chumba maalum cha kumbukumbu ambapo tunahifadhi hizo document ambazo zinahitajika.
Utunzaji wa kumbukumbu na taarifa za Baba wa Taifa haujaachiwa uongozi wa shule pekee, bali serikali kupitia Wizara ya Elimu imekuja na mpango maalum wa kuboresha maeneo yote ambayo Baba wa Taifa ameacha alama, aidha kwa kusoma, kufundisha ama kuanzisha elimu ya kimkakati. Maeneo ambayo Wizara ya Elimu imekarabati ni pamoja na ujenzi wa kisasa wa maktaba ya kujisomea, chumba cha kutunzia kumbukumbu za Baba wa Taifa, pamoja na ukarabati wa kisasa wa madarasa na mabweni. Baada ya kufahamu haya, Mwalimu Mkuu Deogratias Mwambuzi anarejesha pongezi na shukrani kwa wizara kwa kusimamia hili kama ambavyo anaelezea.
Ukarabati huu kwa shule yetu umefanyika kwa awamu ya 5 ya serikali chini ya Daktari Joseph Pombe Magufuli, chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia TEA.
Safari bado inaendelea ya kufahamu maeneo yote ambayo Baba wa Taifa ameacha alama. Hatuko peke yetu, nguvu kubwa inatoka kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambao wao wanahakikisha maeneo yote ambayo Baba wa Taifa ameacha alama yanafahamika kwa Watanzania na kujionea namna ambavyo uboreshaji na ukarabati wa maeneo hayo yamekamilika kwa kiwango kikubwa, na bado wanaendelea na jitihada za kuhakikisha maeneo yote ambayo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amepita ama amefundisha, lakini pia amesoma au kuanzisha elimu ya kimkakati, basi anakuwa katika hali ambayo vizazi na vizazi vitaweza kujifunza kupitia maeneo hayo. Asante sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa hiki ambacho mnaendelea kukifanya ili kuweza kuenzi mema ya Baba wa Taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.